Mbele zako Mungu wangu, ikiwa nazo heshima zote, ninakiri yale uyatendayo. Hakika wewe ni mwema. Naja mbele zako, naja mbele zako Mungu wangu, ikiwa nazo heshima zote, ninakiri yale uyatendayo. Hakika wewe ni mwema. Mungu wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Baba. Mungu wetu, wewe ni mwema, Mungu wetu, haufananishwi. Wewe ni mwema Baba.
Our precious Lord and Savior, we bless your holy name this morning and we thank you for your grace. We are so grateful for the gift of life that you've given us. And thank you for the grace, Lord, that is working in our lives. Thank you for enabling us, Lord God, to gather in your presence this morning that we may listen to you speaking to us. Speak to us, O God, in the loudest way possible, yet so gentle that we may understand you. Now open up our hearts and our minds, O God, that your word may have a dwelling place in us. We give you praise, Lord, and we adore you. In Jesus' mighty name we pray, trusting. Amen, amen, amen. Amen. A very good morning to every one of us. Karibuni sana katika ibada yetu siku hii ya leo, na mshukuru Bwana kwa neema yake, na asanteni sana kwa kuweza kupatikana katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo. Amen. Tutaendelea na somo letu la kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 18, mahali ambapo tulikuwa tumefika sasa katika safari yetu hii ya kitabu hiki cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamshukuru Bwana jinsi anavyoendelea kutenda kazi na Roho Mtakatifu hasa kwa kazi yake njema ambayo anaitenda. Bwana asifiwe sana. Nafikiria kati ya vifungu vile ambavyo tumevipitia sasa kutoka fungu la kwanza mlango ule wa 18 hadi 24, natumai tumefanya hivyo kwa majuma matatu sasa, na leo nilikuwa naazimia kuwa tutaweza kumaliza mlango huu wa 18 ili tuweze kuingia mlango wa 19. Ila juzi nilipokuwa nikiipitia neno la Mungu katika mlango huu na nikafika Mahali pale palipo na majadiliano ya Bwana Mungu na Abrahamu, wakati wale wageni wamekwisha kupokelewa, wameandaliwa mlo, wamekula na sasa wako njiani kuondoka. Tuliona swali lililokuwa likiulizwa na Bwana akimuuliza Abrahamu, yuko wapi Sara mkeo? Na baada ya jibu hilo, Bwana akamwambia Abrahamu ya kwamba kunapo mwakani wakati kama huu Sara atakuwa na mwana. Lakini tukaona jambo hili ya kwamba Sara akacheka akiwa mahali alipokuwa akisikia mazungumzo haya, akacheka. Na alipocheka, Bwana anamuuliza Abrahamu, mbona mkeo Sara anacheka? Na kile kinamfanya Sara acheke ni kwamba amewaza hivi moyoni mwake, na hata yale mawazo ya moyoni mwake Bwana pia akayafahamu, na anamwambia Abrahamu kwamba mkeo Sara anacheka kwa kuwa amewaza akisema ya kwamba bwana wangu akiwa mzee namna hii na mimi vile ambavyo nimezeeka, je, tutaweza kupata raha? Na Sara katika hili tunajua ya kwamba anamaanisha kwamba haiwezekani yeye kuweza kupata mwana. Na tunaona kwamba Bwana Mungu anamconfront. Na Sarai, sijui sasa kama mpaka sasa ameitwa aje ili ajitetee ama bado mahali yuko anawaza tena moyoni mwake na anayakataa vile anavyokuwa confronted ya kwamba amecheka, anakataa. Mlango fungu la 15 Biblia linasema maneno haya, mwalimu unaweza kunisomea. Then Sarah denied, I laughed not, for she was afraid. But before we go the second part of it, so Sarah is denying that.
Akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Sarai hapa anacheka na anakana kwamba sikucheka. Na part 3, kwa sababu part A ni kwamba Sara anakataa kuwa amecheka, inaeleza kwa kifupi part B ya kwamba alikuwa anaogopa. Na sehemu ya tatu Bwana anajibu, anasema but thou didst laugh. Bwana anamwambia lakini umecheka. In other words, God is confronting Sarah, and the sin of Sarah's unbelief needed to be addressed. But nafikiria tuliachia hapo tu, sikuweza kuongezea kitu zaidi. Ila nilipokuwa nikiangalia maandiko, hii confrontation ya Mungu na kukosa kuamini kwa Sara eventually hakukumwacha Sara tu hivyo, kuliweza kuzaa matunda, na yale matunda ambayo yalizaliwa with this confrontation is Sarah believed in God. Na tunaposoma Waebrania mlango wa 11 fungu la 11 hadi 12, hapa ndio ambapo niliweza kupata jibu hili ya kwamba the confrontation that it went on between Sarah and God brought this. And the writer to the Hebrews in Hebrews chapter 11 verses 11. We know Hebrews chapter 11 ni kinaitwa kitabu cha mashujaa wa imani. Sarai pia anatajwa fungu la 11 hadi 12. Msomi utatusomea.
Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona the beauty of confronting one another in love when we make mistakes. Kwamba wakati watu wamekosea na tunapokabiliana na kukosa kwao katika upendo, kumbe si bure juhudi zetu katika kuwarekebisha watu Katika upendo si bure. Kile ambacho Bwana anafanya hadi sasa, tunaona ya kwamba ahadi ile ambayo ameweza kumwahidi Abrahamu katika maagano yale ya mlango wa 15 aliyoyafanya Bwana Mungu na Abrahamu ili yaweze kutimiwa, inamhitaji Sara kuwa na imani. Na Sara mpaka sasa anapoonekana kuwa hana imani, Bwana anapokabili Sara na kosa lake la kukosa imani, huko kukabiliwa na Bwana na kosa lake la kukosa imani lilizaa imani ndani ya Sara, na Sara anaingia katika vitabu maandiko matakatifu ya kuwa ni mmoja ya watu wenye imani. Mama wa miaka 75 sasa kuendelea anaweza kupata ujauzito na anamzaa mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. So when the Spirit spoke to me so powerful about this, I thought it is wise for us to share kabla tuweze kuingilia mahali tulipofika. Juzi tuliweza kupitia japo kwa upesi sana hadi fungu la 24, na mtanradhi kwamba I was so speedy doing the exposition on these verses, na ninajua nilikuwa nimepiga hesabu makosa. Nilipiga hesabu kwamba kutoka fungu la 16 mahali ambapo ilikuwa naanzia hadi fungu la 33, nilipiga hesabu nikaona eti ni vifungu 7 tu. Kwa hivyo nikaona kumbe nitamaliza, kumbe ni vifungu 17. Sasa juzi nilipokuwa napitia notes zangu nikaona nilikuwa na makosa. Samahani sana, niliweza kupitia jambo hilo tukiwa na haraka. Sasa tunaendelea. So kwa kifupi, juzi tulikuwa tumefanya fungu la 16, 19, 20, 21 hadi 24, na kwa sababu hiyo kwamba tuliweza kufanya haraka haraka, mtaniruhusu basi kwamba hata kama si katika maelezo nisome tu noti zangu hizi kabla tuingie mahali ambapo tunaanzia leo. So naomba tukaweze kuwa makini tu kusoma noti hizi ambazo nimeweza kuandaa kwa sababu zilitengenezwa kwa ajili yetu. So utasoma tena mwalimu fungu la 16 hadi 24, lakini leo tunaanza fungu la 24 hadi 20 hadi 33.
16 Mwanzo 18. Kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? 24. Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utaharibu wala hutauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi nimewaomba tu kwamba nitaweza kupitia notes hizi, lakini katika fungu la 16 hadi 19 tunaona ya kwamba Abrahamu anawasindikiza wageni wake ambao wamemtembelea. Nafikiria ilikuwa tamaduni ya wakati huo ya kwamba every hospitable host mpaka a see of his guest umbali kidogo kabla waweze kuenda, na tuliweza kuona mengi hapo, kitu ambacho kiliweza kujiri katika fungu hilo kuanzia 16 hadi 19. Tunaona Mungu akiweza kujiuliza swali ya kwamba je, fiche Abrahamu mambo yale ambayo ninaenda kuyatenda, kwa sababu amemjulisha Abrahamu kile ambacho Ameweza Mungu katika moyo wake anajua kwamba anaenda kutembelea mji wa Sodoma na Gomora katika hukumu ili aweze kuhukumu, na anajiuliza. Tukasema ya kwamba huku kujiuliza kwake Mungu kwamba nimfunulie Abrahamu, hakuwa anafanya hivyo kwa kuwa Mungu hajui ni nini kile anataka kufanya, lakini alikuwa mwandishi wa maandiko haya amefanya hivyo kwa sababu ya faida yetu, kuanza kutudhihirishia uwezo wa Mungu katika kuyaleta wazi yale ambayo amekusudia kuenda kuyatimiza kwetu sisi wasomaji wa neno hili, ili tuweze kuelewa. Na pia tunaona Mungu kuna kitu ambacho anakitaja kumhusu Abrahamu, na kila anachokitaja kumhusu Abrahamu ni kwamba fungu la 18 Mungu anasema ya kwamba amemjua Abrahamu ya kuwa atakuwa mtu mkubwa atakayeweza kuongoza watoto wake wote katika imani. Kwa hivyo akaona ni vyema aweze kumfunulia. Yani Mungu katika hili hamhesabu Abraham kama mtu mwingine wa kawaida tu. Na tukaona katika Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 fungu la 7 ya kwamba Mungu anamhesabu Abraham kama rafiki yake, na waraka wa Yakobo pia 2:23 tukaweza kuona haya. Na tukasema vivyo hivyo hata nasi katika wakati wetu tunaona mambo haya haya Bwana Yesu akiyarudia katika Injili ya Yohana mlango wa 15 akiwaambia wanafunzi wake ya kwamba nyinyi sasa si kama watumwa. Na katika hili the impression ni kwamba ni katika utumwa na Bwana ni katika hali za utendakazi, ya kwamba kuna mdogo na mkubwa. Bwana Yesu anaposema hivi ya kwamba wakati ule watumwa hawakujua kile ambacho bwana zao wanafanya, lakini Yesu akawa amewaelezea wanafunzi wake. Kwa hivyo anasema nyinyi si watumwa, nyinyi mmekuwa rafiki zangu kwa sababu nimewajulisha yote ambayo Baba amekwisha kuniambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaona fungu la 20 hadi 21, God is revealing what is going to do. God explained it to Abraham because the outcry was great, the offense of those cities were great, their sin was very grave. Their sin, according to verse 20, was very grave, and we may suppose that's why verses 21 describes it as an outcry that came before the Lord. Na tukasisitiza hapa ya kwamba when the Bible speaks about an outcry, kwamba imemfikia Mungu, hakukuwa na watu ambao walikuwa wameenda wakamwambia Mungu, lakini tukapeana mifano ya kwamba, na hata jambo hili Mungu ameleta katika uzito sana asubuhi ya leo tulipokuwa tunafanya intercession moyoni mwangu juu ya taifa letu hili, ya kwamba Mungu anamwambia Abrahamu hapa ya kwamba kilio cha miji ya Sodoma na Gomora kimeweza kulifikia, na wakati huu tunaona kile kilio ambacho kimemfikia Mungu ni kilio juu ya udhambi ambao ulikuwa umezidi sana. Tutaona tutakapofika mlango wa 19 ya kwamba mji wa Sodoma ni mji ambao ulikuwa umeingiwa na dhambi ya wanaume kuwakiana tamaa juu ya wanaume wenyewe. Warumi mlango wa kwanza fungu la 18 ukianza kusoma kuendelea utapata mambo haya kwamba udhambi wa watu umekuwa wengi na ghadhabu ya Mungu imefunuliwa kutoka juu mbinguni dhidi ya wote walio waasi. Wakati kunakuwa na uasi wa namna hii, ghadhabu ya Mungu huwaka. Kwa hivyo the outcry inamfikia Mungu. Nikasema ya kwamba kuna njia ambazo kilio cha watu kinaweza kumfikiria Mungu. Tukachukua nukuu ile ya Kutoka mlango wa 3 na tukasema ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa watumwa kule Misri walikuwa wakilia kila siku. Matofali inaongezwa kwamba waweze kutengeneza matofali mengi zaidi na wapewe vifaa vya kuweza. Na hali hii yote inayoendelea na kuyakumba maisha yao wanapolia kila siku, Mungu anapomtokezea Musa mlango wa 3 wa kitabu cha Kutoka anamwambia maneno haya, nafikiria kuanzia fungu la 8, anasema kilio cha watu wangu kimenijia, kwa hivyo nenda ukaweze kuwaokoa. Kilio cha watu wangu kwa hivyo inawezekana kwa sababu ya udhalimu ambao ulikuwa umejaa katika mji wa Sodoma, kuna watu ambao walikuwa wanaumia. Tutaona tutakapofika katika mlango huu wa 19 ya kwamba Bwana alipoachilia hawa malaika wawili waweze kuingia katika mji ule na kuharibu, wanaume waliweza kuvamia nyumba ya Lotu kuenda kuwashika wale wageni ambao walikuwa wamemtembelea Loti, ambao walikuwa ni malaika hawa ambao wamemaliza kutoka hapa kwa Abrahamu.
Wanaume walivamia nyumba ya Lutu na wakamwambia Lutu, tunataka watoe wale wageni wanaume ambao wameingia, tunataka tulale nao. Na Lutu anawasihi, anasema, jameni, wageni ambao wamenitembelea, mbona mwafanyia ubaya kama huu? Chukueni hata binti zangu. Lakini wakasema hatutaki, tunataka yani tukasema ya kwamba inawezekana ya kwamba hawa watu walikuwa wamewafanyia vituko watoto wa kike katika mji ule, mpaka watu wakalia sana dhulma ile ambayo inatendeka. Tendo la ubaradhuli kama hili linapoendelea katika mji, Mungu husikia. Watu wanapoendelea kulalamika juu ya jambo fulani, Mungu husikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wamewahi kuwa wakaidi mno na wabaya sana katika dunia hii, lakini tunaona kwamba Bwana hakuweza kuwaacha bure, aliweza kukabiliana nao. Kwa hivyo tukasema ya kwamba hata nami asubuhi nilipokuwa namlilia Bwana, nilikuwa namwambia kisikie kilio cha Wakenya. Vile watoto wameweza kuuliwa wengi, wamama wamezika watoto mpaka hawawezi kuhesabu, wamama wamepoteza waume zao. Mungu husikia kilio. Mungu husikia kilio, na Mungu anaposikia kilio huweza kushuka kukabiliana na wale wanao wafanyia maovu watu wake. Na tunafika mlango wa 22 hadi 26, mahali ambapo tumeweza kuona kumalizika kwa wageni hawa wakitoka, na Abrahamu anabaki sasa na yule Bwana. Hawa malaika wawili wanaachiliwa wakielekea Sodoma. Bwana anabaki na Abrahamu na kunakuwa na maswali. Bwana amemdhihirishia Abrahamu kila anaenda kukifanya. Abrahamu naye anachukua muda na kuanza kujadiliana na Mungu. Fungu la 21, tunaona ya kwamba Mungu anamwambia Abrahamu, sasa nitaenda huko nikaweze kuona kile ambacho kinatokezea. Na fungu la 23, this one also stood out. Tukasema ya kwamba Abraham akamsongelea Mungu ili aweze kunena naye. Na tukasema ya kwamba moyo wa mwombezi, the heart of an intercessor, it is a heart that draws near to God that he may pray according to the will and the heart of God. Na tukasema hii tukiona hiyo remarks yangu inamaanisha nini ninaposema ya kwamba the heart of an intercessor is to pray according to the heart of God. Tutakapoendelea katika vifungu hivi tutaweza kuiona, na kuanzia fungu la 24 majadiliano yanaanza sasa. Abrahamu anajadiliana na Mungu, na kila anachojadiliana nacho ni juu ya hesabu ya watu ambao Mungu kama akiwapata katika mji ule ataweza angalau kuweza kuuokoa mji ule. Na tunasoma, unaweza kunisomea tena mwalimu, fungu la 24 hadi 26.
Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, hutaharibu wala hutauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo. Hasha, usifanye hivyo, ukamue mwenye haki pamoja na mwovu, mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki. Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona hapa ya kwamba Abrahamu anamwambia Mungu jambo, amemsongelea kuongea na yeye na ameweza kubageni akitafuta wale watu ambao wanaweza kupatikana katika nchi ile kama Bwana ataweza kuhifadhi mji. Nataka tumfikirie Abrahamu kwa muda kidogo hapa. Jiweke hali hii kuwa ni wewe leo hii Bwana ameweza kutokezea. Ile nchi ya Sodoma ambayo Bwana anaenda kuiangamiza ni nchi ambayo imejaa uovu, hata wewe unajua. Lakini kuna mtu wako yuko pale. Sasa hivi kwa Punic nikuulize wewe, Bwana aseme anataka kuimaliza Amerika kwa sababu ya dhambi ambayo iko Amerika, na anti yako yuko pale. Utasemaje? Labda utamwambia Bwana, mtoe anti yangu arudi mwanzo, halafu uweze kuimaliza USA. But this is not Abraham. Abraham is so different. Abraham is not bargaining For the rescue of his nephew. He is bargaining with God. He is negotiating with God, and the negotiation is within these parameters that the whole city should be preserved and not Lot, who is Abraham's nephew. But angalia tena kile ambacho kinaweza kutokezea hapa. Abraham anasema hivi, fungu la 25, that be far from thee to do after this manner, to slay the righteous with the wicked, and that the righteous shall be as the wicked. That be far from thee. Shall not the judge of all the earth do right? Now I want us to look at this question. Abrahamu anamwambia Mungu, naambia la, isiwe hivi na wewe Bwana, kuweza kuadhibu wenye haki na waovu. Anamuuliza sehemu ya mwisho, je, yule hakimu wa dunia yote hatafanya iliyo haki? Please read that in your version, Kiswahili.
Mhukumu ulimwengu wote asitende haki?
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ile pointi yangu ya kwamba ya fungu la 23 ambayo Abraham drew near to pray, na nikasema kwamba the heart of an intercessor is drawing near to God to pray according to God's heart. Sasa inadhihirika ya kwamba Abrahamu mwenyewe anamfahamu Mungu vizuri, na sifa ambayo Abrahamu anamfahamu nayo Mungu vizuri ni hii ya kwanza, ya kwamba Mungu ni Mungu wa haki. Na katika haki ya Mungu ni kwamba hataweza kuadhibu wenye haki pamoja na wasio haki. Lakini swali hili ni swali la balagha ambalo linaulizwa, a rhetorical question, na tunajua jibu lake ni kwamba Bwana Mungu atasema ndiyo, sitaweza kufanya hivi. Lakini ule msingi wa jambo hili ambalo tutalibeba kwenda mbele ni kwamba Abraham's laid an attributes of God as a God of justice. God is acting within the principles of his justice. He's holy. And na hilo litaweza kuonekana vile ambavyo mji wa Sodom utaweza kuhukumiwa. Sasa mji wa Sodom na Gomora hata sasa unaenda kuhukumiwa katika mithili ya viwango ambavyo Abrahamu mwenyewe anavipresent mbele za Mungu. Mwanzo katika idadi ya watu ambao watapatikana katika mji. Jambo la pili katika sifa za Mungu ya kwamba yeye ni Mungu mwenye haki. Kwa hivyo sifa ya Mungu ya haki yake, na mithili ya pili idadi ya watu wenye haki ambao watapatikana katika mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukaona ya kwamba Abrahamu anaendelea kubageni kiwango kile cha watu ambao wataweza kuokolewa. Sasa tuingie fungu la 25 mahali ambapo tumefika. Nitaomba ya kwamba fungu la 25 nisomee hadi 26, maana tulikuwa tumefika fungu la 24. 25, 26.
Hasha, usifanye hivyo, ukamue mwenye haki pamoja na mwovu, mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki? Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili ya hao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So Abraham laid the foundation, has laid the ground. And one principle that we draw it out clear here is God is a judge. And as a judge, Mungu ni hakimu, na kama hakimu ni hakimu wa haki. Lakini hukumu yake Mungu, na hiki ndio ambacho kimekuwa kilio changu asubuhi ya leo nikimwambia Mungu, wakati viongozi wetu waliweza kuapishwa katika nchi hii, waliapishwa kwa kulishika Biblia, na katika kuapa kwao waliapa kwamba wataweza kuilinda katiba ya nchi, kulinda maisha ya watu na mali zao. Haya ndio mambo ambayo nilikuwa namwambia Bwana, kwa sababu neno la Mungu katika Warumi 13 linasema hivi ya kwamba na kila mtu aitii mamlaka iliyoko, maana hakuna mamlaka iliyoko isipokuwa ile iliyoko inatoka kwa Bwana.
Neno la Mungu, it is powerfully universally. There's nobody who is safe. We are all within the parameters of the ability and power and the authority of the word of God. None is exceptional worldwide. Both the believers and the non-believers, the word of God hold us all accountable. So God is a judge, but he is not a judge with unlimited jurisdiction. God does whatever he loves entirely throughout every single corner of the world. Mungu anaweza kukanyaga na akaweza kuachilia hukumu, na hukumu yake ni ya haki. Zaburi 19:9, Biblia inamwonyesha Mungu kuwa hukumu zake ni kweli na hukumu zake ni za haki. Abraham ameweza kulileta jambo hilo wazi ya kwamba wewe uliye hakimu wa dunia hutaweza kufanya haki. Yes, God is the judge of the world and he will judge the world rightly and true altogether. But pia tunaona hapa kilio cha Abraham ni kwamba Bwana anamjibu, anamwambia Abraham, na tunaona hii discussion, haya majadiliano ya kubargain yataendelea sana, na vile atakavyoendelea tutaona mpaka kiwango kile ambacho Abrahamu atafikia. Ameanzia na kumuuliza Bwana, ukiwapata watu 50, akaipunguza hiyo hesabu. Ukiwapata watu 45, akaipunguza hiyo hesabu. Ukiwapata watu 30, basi akaipunguza hiyo hesabu, mwishowe itafika 10. Lakini tazama Mungu jinsi alivyo mvumilivu hapa na Abraham. Wakati huu wote Abrahamu akiendelea kuongea, Mungu anajua ni watu wangapi wenye haki walioko katika Sodoma. Lakini hamwambii Abrahamu mara moja ya kwamba hapana, hakuna watu 10 huko. Hamwambii Abrahamu ya kwamba hakuna watu 50 huko. Hamwambii Abrahamu hakuna watu 45. Hamwambii Abrahamu hakuna watu 35. Hakuna watu 20. Mungu anamvumilia Abrahamu akiendelea kunena. Na fungu la 26, this is a little bit fascinating. Mungu anamjibu Abraham. God said all of these things apparently because Abraham asked. When Abraham drew near to God and prayed according to God's revealed nature and will, now Abraham has exposed to us the nature of God and the heart of God as a judge who is compassionate even though he comes to judge. That he is the judge of all the earth and is a righteous judge. Verses 27, sasa tusome mpaka 33. Natumai leo tutaweza kumaliza kwa dakika hizi 15 ambazo zimebakia. Verses 27 through 33.
Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Huenda wakapunguka watano katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano? Akasema, sitauharibu nikiona humo 45. Akazidi tena kusema naye akinena, huenda wakaonekana humo 40. Akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40. Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema, huenda wakaonekana huko 30. Akasema, sitafanya nikiona humo 30. Akasema, tazama, nimeshika kusema na Bwana, huenda wakaonekana humo 20. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 20. Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana huko 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu, akaenda zake. Ibrahimu naye akarudi mahali pake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiria hapa tutamalizia haraka sasa. Basi sasa tunaona hapa Abraham, na Tunaona kwamba kati ya majadiliano ya kwanza ya Abrahamu na Mungu, fungu la 20 hadi 26, Abrahamu ameweza kudhibitisha kanuni kumhusu Mungu. Kanuni yenyewe ni kwamba Mungu hatawaharibu wenye haki na waovu, na kwamba katika kanuni hiyo ambayo ameweza kuidhibitisha Mungu pia, Abraham sasa he is so specific, na kwa sababu anathibitisha hayo, sasa Abraham is bringing in his bargaining na Mungu. And when he brings in his bargaining with God, anakuwa this specific. Na Abraham, angalia fungu hilo la 27, anamwambia Mungu maneno haya. And Abraham answered and said, Behold now, I have taken upon me to speak unto the Lord, which am but dust and ashes.
Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu.
Jambo hili tuonyesha sifa pia moja ya mwanadamu. Abrahamu anajijua kwamba anasimama mbele ya Mungu mkuu sana, na anajifunua yeye mwenyewe Abraham. He defines himself in these terms, that he is dust, and indeed, the one, you are dust, and dust shall you return. Ni mavumbi, kwa kuwa mwanadamu ni mavumbi wewe, na mavumbini utarudi. Na anaongeza ya kwamba mimi ni majivu tu. Majivu yanakuwa ni result ya kuni ambazo zimeweza kuchomeka, kile ambacho hakiwezi kuwa na faida yoyote. Ya kwamba Abraham katika hili anajinyenyekesha kuonyesha mbele ya Mungu ya kwamba mimi sina viwango, kwa hivyo simama mbele yako nikaweza kujibizana na wewe, lakini ruhusu. This is an intercessor. Huyu ni mwombezi. Abraham feels so much in his heart about the city. He understands precisely and with the precision of thought that Abraham knows God as a judge. Anasema sije kikaniangukia mimi mwanzo, kama ninaweza nikaongea vibaya mbele ya Mungu, maneno yangu yawe machache. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiria tunaonywa maneno haya katika kitabu kile cha Ecclesiastes, ya kwamba unaponena mbele za Bwana, katika mlango wa 15, itunze miguu yako unapoenenda katika nyumba ya Bwana, kwa sababu heri sana anayekaribia nyumba ya karamu kuliko mpumbavu anayenena maneno mbele za Bwana. Basi maneno yako yaweze kuwa machache, kwa sababu Mungu yuko mbinguni na wewe uko duniani. Ukiweka nadhiri uwe haraka kuweza kuitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu anazijua sifa hizi za Mungu na anajua utupu wake. Abraham understands his depravity. Indeed, we are totally depraved. Abraham is bringing that into the picture and he tells God, mimi sistahili Bwana hata kuongea na wewe, lakini ninakuomba tu. Hatuyapati mambo haya na Musa naye wakati ameokoa mlima wa Sinai na kurudi na kuwapata wana wa Israeli waweza kuiharibu. Watu wameingia kuanza kuiabudu sanamu. Anapoendelea na safari na wana hawa wanakuwa wakaidi sana, na hasira ya Bwana inawaka juu ya taifa. Hatuyaoni maneno haya katika kitabu kile cha Hesabu Bwana, wakati kina Miriam wanamuinukia Musa na wana wa Kora wakimuinukia Musa katika maneno mengi, Bwana akitokezea na kumwambia Musa kwamba jitenge na watu hawa niweze kuwamaliza. Lakini Musa, kama vile mlango wa 32, anasimama mbele za Bwana katika kitabu cha Kutoka na kumwambia Bwana ya kwamba usiwaharibu watu hawa. Watu basi Bwana watasemaje ya kwamba kumbe wewe uliwatoa tu kutoka Misri na umeshindwa sasa kuwalinda watu hawa na kuwafikisha, ndio umewaua hapa. Anamwambia Bwana, nakusihi, kama utaona vyema kuwaua watu hawa, basi na mimi ninaomba ukalifute jina langu katika kitabu chako. Huu ni moyo wa mwombezi.
Tunapowaita watu hapa kila Jumapili kuanzia saa 3 hadi saa 4 ya kwamba tuna maombi ya uombezi, huu ndio moyo ambao unahitaji kufunuliwa wazi. Mhubiri leo asubuhi anatuambia kwamba je, umejitayarisha moyoni mwako unapokuja katika ibada hii? Abraham anatambua uovu wake. Fungu la 28, peradventure there shall lack 5 of the 50. Nafikiria tumeweza kuiyasoma kwa sababu ya kuokoa wakati. Na fungu la 29 anaongea tena, unaweza ukaisoma mwalimu.
Akazidi tena kusema naye akinena, huenda wakaonekana humo 40. Akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40.
Endelea 30.
Akasema, kwa Bwana asiwe na hasira, nami nitasema huenda wakaonekana huko 30. Akasema, sitafanya nikiona humo 30.
Naona kuna kitu kinaendelea kujitokezea hapa. Kila wakati Abrahamu anapotaka kuongea neno lake mbele za Bwana, anaanza na yeye mwenyewe kujishusha. Na fungu hilo la 29 tunaona hili linajirudia tena. Na fungu la 30 pia linajirudia tena. Anamwambia Bwana usikasirike, ninaweza nikakuchosha. Na anajua hasira ya Bwana ni nini inaweza kufanya inapowaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana kama amenena kwa neno lake ya kwamba wakati unakuja ambapo Bwana rehema zake zitakuwa na ataweza kuangamiza watu ambao wamewahi ana na Bwana uso kwa macho. Bwana ni moto ulao. Msidanganywe Bwana na habari ya annihilation ya kwamba watu hawatateketezwa, kwamba ukikufa wewe utaoza na mambo hayo iishe. Uongo. Kuna kiti ambacho watu wataweza kudhihirika mbele za Bwana. Kunayo jehanamu ya kweli. Fungu la 31, Abrahamu anaongea tena na Bwana na anarudia maneno haya. Yaani wakati wote yuko makini kwamba asimuudhi Bwana, na kabla anene neno lake anamsihi Bwana rehema zake mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mpaka sasa tunaziona tu rehema za Bwana ndizo pekee zinaweza waruhusu watu waweze kunena mbele zake. Si mtu yoyote tu ataweza kunena mbele za Bwana na Bwana aweze kumsikia. Yamkini neno la Mungu linasema ya kwamba maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele za Mungu, bali ya maombi ya wenye haki ni kama manukato. Hayo maombi ya wenye haki, wenye kufanywa haki pamoja na Mungu, hayo ndiyo maombi Mungu anaweza kuyasikiliza. Nimesema wanaofanywa haki na Mungu, si wenye haki zao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema ya kwamba, and he said, behold, now I have taken upon me to speak unto the Lord. Idadi inaendelea kupungua, but bado tunauona moyo wa unyenyekevu ukidhihirika hapa. Fungu la 22 na 32 na 33. Tusome sasa msomi.
Akasema, Bwana asiwe na hasira, nami nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana huko 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu, akaenda zake. Ibrahimu naye akarudi mahali pake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile tumeweza kuona hapa pia siri moja inajionyesha kumhusu Abraham. The man was a good negotiator. Mtu ambaye anaweza kubageni tu vizuri. But vitu hizi zote tunaziona zikifanyika na lawyers ambao these are representative. Nikiweza kulichukua neno kama hilo wakili, hata Bwana Yesu ni wakili ambaye mpaka sasa anatuwakilisha mbele za Mungu.
Na liangalie hili, wakati ukienda kotini kwa mfano na kosa la kuiba na mabavu, wakati unasimama mbele ya hakimu, huwa hakimu anajua mambo haya ya kwamba kosa hili ambalo umelifanya, gravity ya hili kosa ambalo umelifanya, labda hukumu yake ikiwa kiwango cha chini labda ni miaka 5 ama 10 hadi 35 ama maisha yako yote. Haya mambo huwa yako mbele ya hakimu. Lakini tunapomchukua wakili, wakili huwa anafanya kazi moja kuu. Mwanzo sikuweza kuonyesha kwamba wewe hauna makosa. Kama umefanya makosa, unaweza kupatikana na kosa lako, na hilo wakili hataweza kuliondoa kama una makosa. Kama umeua, umeua tu, na evidences vitakavyowakilishwa katika mahakama kudhihirisha kwamba una makosa, hata wakili wako anaweza kushindwa kuviondoa ya kwamba ni kweli. Kama tuje tupate mwili umeanguka hapa, damu inamwagika, umekufa, na wewe ndio tumekupata hapa, uko na kisu kwa mikono na uko na damu, na tumekushika umepelekwa kotini, kuna CCTV footage ziweze kuwa presented, the lawyer hataweza kupiga kwamba hujaoa, japokuwa tumeona mawakili wakorofi tu ambao watataka kubadilisha kweli kwa uongo, lakini hata wao huwa wanajaribu kufanya hivi hivyo wakati wamepata mwanya tu peke yake ambao yule ambaye ni mlalamishi hawezi kuthibitisha mbele ya hakimu ambaye hakuwa at the scene of crime. Huwa wanafanya hivyo tu ili kuweza kumshawishi huyu wakili. Lakini ikitokezea ya kwamba umesimama mbele za hakimu na uko na makosa, wakili wako atasimama na jukumu kubwa moja, kwamba aweze kutetea kifungo chako. Kama itapendeza ya kwamba hakimu asiweze kukuhukumu maisha, angalau akupee miaka 35. Ama hapana, usimhukumu miaka 35. Kwa kuwa kifungo chake kinaanzia miaka 5 on the minimum side, basi tunaomba mfanyie miaka 5. Hiyo ndio kazi hakimu ataweza kuifanya. Hii ndicho kibarua kikubwa ambacho Abrahamu tumeona katika maongezi yake mpaka sasa kile anachofanya. Abrahamu anatafuta bases za kuweza kufanya mji wa Sodom na Gomora uweze kuhifadhiwa mbele za Mungu, na ile misingi ya mji huu kuweza kuhifadhiwa, Abraham tumeona ametaja na nimeyataja mambo haya. Mwanzo ameweza kuiweka sifa ya Mungu ya kwanza ya kwamba yeye ni hakimu, na hakimu yake tumedhihirisha kuwa ni ya haki. Amedhihirisha jambo lingine kumhusu Mungu ya kwamba huyu ni Mungu wa rehema. Sasa Abrahamu anamjua Mungu, na anapo bargain anaomba kama mji mzima unaweza kuhifadhiwa. Katika jambo lingine ni kwamba kama watu wale Bwana hataweza kuwafanya mabaya. Na tunaona anaenda katika hesabu yake kuanzia 50 mpaka anafika 10. Umewahi kufikiria ni kwa nini basi Abrahamu akaachia 10? Umewahi kufikiria kwa nini Abrahamu aliachia 10 katika majadiliano yake na hesabu ambayo alitaka Bwana akaweza kuishikilia kama misingi ya msamaha katika miji ile miasi? Ndio hili hapa. Abraham hangeweza kuvuka hiyo namba 10 kwa sababu anaomba katika moyo wa Mungu. He's an intercessor. He prays in the heart and the will of God. Be careful when you pray. This is the right thing to do. But be you careful. When we pray and we end our prayer with the in the name of Jesus, what we are saying is we are invoking the will of God upon all that what we have presented Tunaposema na ni katika jina la Yesu Kristo, tunasema hivi kwamba mambo haya yote ambayo tumeyaomba Bwana yaweze kutekelezwa tu katika mipaka, katika mizunguko ya makusudi ya Mungu, katika makusudi ya Yesu Kristo. Mwanzo, we are invoking the authority of Christ in our prayers, but again in the power that is bestowed upon that name. For the Bible testifies there is no name that is given to. Hakuna jina jingine ambalo limepewa watu wawezalo kuokolewa kwalo isipokuwa kwa jina la, na Biblia inasema ya kwamba na katika jina hili basi kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Katika hilo tunamaanisha hivi, tukisema ya kwamba kila goti litapigwa katika jina la Yesu, all the powers in the heavens and the earth beneath and in the air if there is any, they are all subjected to the authority of God. So Abraham has taken upon himself, acting as an intercessor, as a mediator, negotiating for the cities. But that negotiation, that interceding, it is all within the parameters of God's one as the righteous judge, two as a compassionate God. And by that, here is the truth. Abraham asingeweza kuenda chini ya 10 kwa sababu moyo wa Mungu ulijua ya kwamba hakuna watu 10 Sodom na Gomora. Ulijua ya kwamba hakuna hata watu 9. Abraham asingeweza kuomba ya kwamba kuipatikana watu 4 ama mtu mmoja. Of course tunajua mji huo labda ungehifadhiwa, lakini asingevuka hapo kwa sababu kusudi la Mungu lilikuwa ni lazima litimizwe. Na Abraham asingeweza kuomba kinyume cha kusudi ya Mungu lile ambalo alikuwa amekusudia kuweza kufanya. Niruhusuni nisome notes zangu ninapomalizia, sitaongezea kitu kingine tafadhali. Okay. So these are my summary notes kati ya fungu la 32 na 33. I'm just reading them through. Suppose 10 are found there. The implication is, suppose 10 righteous people are in the city. It is getting to me that Abraham was a skillful negotiator and he prevailed on God to lower the number of righteous people required to spare the city. First, by the units of 5, 10, until the number settled at 10. You can't miss in this account the persistence of Abraham in his intercession. He never stopped at 50-40. He didn't say, now it's in the hand of the Lord. The Lord will do what he wants to do. Abraham shows an intercessor must feel the eternal destiny of the men and women depends on the intercessor's prayer. And this was the kind of heart that God wanted to draw out of Abraham. A heart that cares so much for people that who are made in the image of God. And Abraham would work hard to intercede on behalf of a city that deserves judgment. This was the heart that a great leader of a large and a mighty nation needed to have. Remember, there is a sense in which all the negotiation was in vain, because Sodom and Gomorrah were destroyed eventually. We shall see this when we get into chapter 19. I don't want this to be a spoil of this, but in chapter 19, Sodom and Gomorrah were destroyed. There were no 10 righteous people in the city, only 4. And of course, God knew how many righteous people were in the city. I could just imagine God thinking. I'm just using imagination here. Of course, but Abraham said number 50, and God knew there were no 50 men. B, God specifically revealed the coming fate of this city to Abraham, so it was to draw out of him an intercessor's heart of love.
You see, even before the time of Jesus, Abraham was being made like Jesus. We read this in Romans 8 verses 29, where those who, nimesema sitaeleza lakini ona naanza kuwa tempted sasa kueleza tena. Romans 8 verses 9. Please just read it through.
Warumi 8:9.
8:29.
Oh, 8:29, samahani. Now, maana wale aliyowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
God specifically revealed the coming fate of this city to Abraham, so was to draw out of him an intercessor's heart of love. You see, even before the time of Jesus, Abraham was being made like Jesus. We shall read this again in Hebrews 7 verses 25. God's great work in his people, the believers, is to be conformed to the image of his son. That was what God was doing in Abraham's life before Jesus appeared in the scene. Hebrews 7:25, Jesus is an intercessor for his people. Shown in verse 33, I can't help but wonder if Abraham could continue with the negotiation. Abraham got it all down to 10. If he would have gone to 4, I'm speaking though hypothetically, the city would have been saved. Do we think should have God spared the city if Abraham would have gone further down to 4? We don't know. I don't want this imagination. I don't want to be hypothetical with God. But when Abraham stopped at the number 10 because he thought there is Lot, wife, 2 daughters. Surely Lot has won 6 people to feed in the living land for all the years he has been there. Surely he must have brought 6 people into faith. But sadly, it wasn't the case. I close my notes by saying this. Hypothetically speaking, imaginary speaking, if God would want to save your family, and the requirement is that you needed to have brought some people into the family of Christ, can you find the mass? Can the mass of God find you and save you? Tujiulize haya siku ya leo. Kama Bwana anakusudia kutaka kuiokoa familia yako, je, ataweza kupata kama namba ni 10? Kwa sababu nilikuwa nawaza tu mimi binafsi, kwa kuwa Lutu alikuwa na mke wake na binti zake wawili, hao ni watu wanne tunawapata. Angalau angeweza kuwa Lutu ameweza kuwahubiria tu watu wapatao 6 wakaweza kuokoka, mji ungeweza kuokoka. Je, wewe familia yako Mungu akitaka sasa kutaka kuiokoa, si kuiharibu, kutaka kuiokoa, na wewe anahitaji ya kwamba wewe kuna jambo umefanya kuwaleta watu ili kufikiria namba, unaweza ukapatikana kuwa rehema za Bwana zinaweza kukupata zikakuokoa, ama utaweza kuangamia kama mji wa Sodom na Gomora. This is a challenge to us all. Go you all into the world and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and of the Holy Spirit. And behold, I am with you till the end of the ages. Can the mercies of God find us? Rehema za Bwana zinaweza kutupata basi kama tukiweza kuhitajika tu, kama kiwango ni hiki. Foolishly speaking, I am speaking as a foolish man. Assuming we'll get to heaven, I know this won't be the case. But assuming we get to heaven, and the ticket for you to eternal life, ni kama umehubiria watu 20 tu hiyo miaka umeishi hapa duniani, halafu iwe hiyo ndio itakufanya wewe uweze kuingia katika mbingu. Hapa hata kati yetu hapa kuna mtu anaweza kurithi ufalme wa Mungu. Basi Mama Abrahamu, umehubiria wangapi mpaka sasa? Mama Teru, umehubiria wangapi mpaka sasa ambao wameokoka? Mbali na watoto wako ambao umewaonyesha njia ya Mungu. Brothers and sisters, can we ask ourselves, what is happening in chapter 18? Had it happened to us and we are the people God wanted to use as Lot, maybe, to save Sodom and Gomorrah? Are we meeting the threshold that God would require? Hypothetically and foolishly speaking, I do. Forgive me, Lord. But if these are the measures the Lord will need to save you, would you? Twende kwa Yesu mimi nawe, njia tonya tuijue, huruma zake zikuitapo,
Ewe kijana njoo,
ewe kijana njoo, twende kwa Yesu, twende kwa
twende kwa Yesu, mimi nawe, njia tonya tuijue,
huruma
na mwenyewe
wana na waje, wana na waje
sikia sana semapo, huruma zake zikuitapo, ewe kijana njoo,
wangoja nini?
wangoja gani ewe ndugu? Sikia sana semapo,
Ndiye mfalme.
huruma zake zikuitapo, ewe kijana njoo,
Hebu njoo
kwa furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwake Mwokozi kuonana
kuonana.
na milele kukaa.
Bwana wa rehema, Mungu uishiye milele, tunaomba Bwana rehema zako ziweze kutushikia. Katupe kujukumika Bwana, kwa sababu katika maisha yetu ya imani hatujaweza kutenda kama vile unavyotarajia Bwana. Hatusemi ya kwamba ulimhitaji Lutu akaweze kuhubiri ili ukauokoe mji, ila Bwana ni jukumu letu kuweza kufanya hivyo kama inavyowapasa wote ambao wameitwa katika imani. Bwana, umetupa changamoto hii ya asubuhi ya leo, na ninaomba tukaweze kuchangizana sisi kwa sisi katika kulitenda lile lililo jukumu kuu katika maisha yetu. Na katika jina kuu la Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Amen. Kwa wale wanaotufuatilia katika mtandao, Mungu wa amani awabariki sana. Nyie wengine tunaweza